Fullshangwe TV, habari zaidi.
Kushirikiana na serikali kuwatengenezea mazingira mazuri hawa machinga kwenye maeneo ambayo serikali tumeyapanga na tunatafuta fedha kuweka miundombinu ambayo itawafaa katika shughuli zao. Kushiriki kwa sekta binafsi, hata development partners, hawa wakijengewa mazingira mazuri wakakuwa kipato kwa maana ya mitaji, biashara yao ikakua. Hata upande wa mikopo benki zitakuwa zina wateja wa kukopesha ambao tayari wamekuwa wametoka mdogo kuwa mdogo wakati. Private sector wakilitambua hili na development partners, tunatengeneza platforms ambazo hata mabenki, taasisi za bima zinarudi kwenye wajasiriamali wadogo hawa hawa kama wateja wao, kwa sababu wamekuwa. Kwa hiyo ni win-win. Dhamira ya serikali kama sasa hivi tumeshabainisha majiji na manispaa na baadhi ya halmashauri za mji 17 kama kianzio, ili mall niliyoisema ya hapa Dodoma, lakini iwe customized au iboreshwe kuendana na mazingira ya majiji na manispaa husika, lakini tutengeneze miundombinu ambayo hata machinga akitoka nyumbani anamwaga mke wake kwamba anaenda kazini, basi aende kufanyia kazi kwenye mazingira ambayo atajivunia kuwa sehemu ya Watanzania.
Wanatakiwa kuijua serikali yao. Shiuma sawa, wana mambo yao na katiba yao, lakini wanafanya kazi na serikali kwa baraka za Mheshimiwa Rais wetu. Waelewe haya mambo yanaendaendaje ya serikalini, tunawasiliana wasilianaje, working arrangements ziko vipi. Haraka sana ikatengenezwa semina ya mafunzo, ilifanyika Morena nadhani, ambapo waliitwa kwa mara ya kwanza waanze kuingizwa kwenye ulimwengu wa serikali na kanuni zake na haiba za kiserikali zikoje. Tuwapake mafuta ya upako wa Mheshimiwa Rais, wafanane fanane, kwamba sasa hawa ni maafisa wanaopita wakiwa wanatembea wanajua wananukia mawaridi ya kiserikali serikali. Hilo likafanyika. Lakini kama haitoshi, wiki hii tunapoimaliza wameitwa tena kwenye mafunzo mengine yamefanyika hapa Dodoma. Wamepigwa mafunzo, wameendelea kuiva na kutengeneza ile working spirit na serikali. Kama vile haitoshi, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania likaitikia kwa wito mmoja, walete hao wageni tuwaone. Leo 570 wamefunga pale. Machinga oye! Wameingia, wamejaa mfuko, hawakutosha, wamejaa, yani ilikuwa ni machinga. Machinga! Ile ya pili, machinga kwenda. Sisi timu hii yote pamoja na machinga, pamoja na wizara hii ambayo imepewa dhamana, ndio wakati sasa muafaka wa kujadili tunafanyaje kuhusu hasa masuala ya kisheria. Lakini kama nilivyosema, sera ipo ya mwaka huu 1996. Mheshimiwa Rais ameshasema mwelekeo ameutoa kwamba wataratibiwa na wizara hii. Hasa kama sera ipo, kinachofuata si sheria kuu jamani, au vipi? Na katibu mkuu nakupongeza sana kwa sababu tayari umesharatibu wizara zingine za sekta, tayari imeshaanza kutengeneza hiyo mwelekeo wa kwenda kwenye sheria moja. Hatusemi tunapokwenda kwenye hiyo sheria kuu itakayoyasema haya mambo yaratibiwe vipi kama taasisi ya machinga, busara na hekima zizidi kutumika sasa huko chini kwenye hiki kipindi cha mpito, ili yale mambo yasisimame yanayofanyika siku zote, lakini yajengwe kwenye dhana kwamba tulikuwa huko, tunakwenda huku, tuvumiliane, mtu asijikite kwenye vuta ni kuvute zisizokuwa na sababu, kwa sababu tutakuwa tunazidi kuchanganya mwelekeo sahihi wa Mheshimiwa Rais. Na sheria hii inayokwenda kutengenezwa ili iweze kuongoza hii sekta ya machinga ni shirikishi, itatumia uzoefu wa watu wote kutoka mikoani. Wakuu wa mikoa wetu hao wamekuwa wakisumbuana na machinga, wanajua mambo mengi sana. Wataitwa kutoa maoni, wa machinga watatoa maoni, wizara za kisekta zitatoa maoni, wananchi watatoa maoni, kwa heshima zote za maandalizi ya sheria. Bila kuwa na sheria inayoongoza safari hii, tutakuwa tumeweza kudefeat mapema sana maono ya Mheshimiwa Rais ambayo tumeshasema ni maelekezo, ni sheria, lazima tufike mbele. Kwa hiyo hili liendelee wakati hii iliyopo. Nikisema niisimamishe sasa hivi ghafla, nafikiri sitakuwa na hekima, ila tunasema handle with care. Hata sasa tunapoongea tuwe tunaongea tukijua kabisa kwamba Tuko kwenye mpito kuhamia nyumba mpya, tusianze kuingiza vitu vingine kwenye nyumba ya kale. Tanzania oye!
Serikali imeendelea kuchukua hatua mbalimbali kuhakikisha kuwa kundi hili linahudumiwa kwa upekee wake kwa lengo la kuratibu shughuli wanazozifanya ili ziwanufaishe na kuongeza tija katika maendeleo ya nchi. Ikumbukwe, sekta ya umachinga ni sekta mtambuka katika maendeleo ya taifa lolote lile duniani. Katika dunia ya leo nchini tunapiga hatua kimaendeleo ni zile ambazo pamoja na mambo mengine zimevutia uwekezaji katika sekta isiyo rasmi ikiwemo biashara ndogo ndogo machinga. Biashara hizi zina mchango mkubwa katika kukuza ujasiriamali na utatuzi wa changamoto ya ajira.
As financial sector facilitators, FSDT inashukuru sana Wizara ya Fedha na Mipango, Wizara ya Maendeleo ya Jamii na Makundi Maalum pamoja na TAMISEMI kwa kuongoza jukwaa hili. Tunawashukuru pia viongozi wote pamoja na wadau wenzangu kwa maoni yao. Ningependa sana kuchukua nafasi hii kuwatambulisha rasmi mabalozi wa FSDT kwenye hii ajenda ya machinga. Nadhani mabalozi wawili umewaona, mmoja bado lakini atakuja, Masud Kipanya, Sholo Mwamba na Mrisho Mpoto pamoja na Shilole. Hawa mabalozi wetu tutatembea nao mwaka huu mzima. Kutakuwa, naomba msifikiri kwamba kikao hiki basi shughuli ndio imeisha. Hapana. Kama mabalozi tutatembea nao kwa mikoa yote iliyoko hapa, wilaya zote zilizoko hapa ili kuhamasisha. FSDT pia itachukua nafasi kufacilitate vikao maalum kati ya wadau wa maendeleo pamoja na private sector. Najua hapa kakaangu Edwin amekuja, amepresent, tuna data nyingi. Pia pale NBS kuna data nyingi. Sasa tutakuwa na uwezo wa kushirikiana kufanya analysis, na pale viongozi wanapohitaji data kwa ajili ya kufanya maamuzi, sisi tuko tayari kutoa hiyo support.
Nitajaribu kueleza mambo mengine yanayotakiwa kuzingatiwa kwenye kurasimisha wamachinga. Alafu kwa maneno machache nitazungumza kuhusu tahadhari. Ziko nyingi lakini mimi nitazungumza moja au mbili. Na mwisho kabisa nitaelezea fursa za uwekezaji ambazo taasisi yetu ya ESRF iliziibua. Niliona ni afadhali ni connect wa machinga na shughuli zao na hizi fursa. Kwenye utangulizi nipenda niseme kwamba ni kwa muda mrefu sasa Tanzania kwa maoni yangu imepoteza kiasi kikubwa sana cha mapato kwa sababu ya kutokuwa na mahusiano rasmi na sekta ya wamachinga. Wamachinga pia wamekosa huduma muhimu ambazo zingewasaidia sana kwenye kuendesha shughuli zao kwa sababu ya kutokuwepo hayo mahusiano. Huduma kama kujiandikisha, huduma kama za upatikanaji wa mafunzo, mikopo, masoko, miundombinu, mitaji na kadhalika. Hizi huduma kwa sababu mahusiano yale hayakuwepo, au kama yalikuwepo hayakuwa mazuri au hayakuwa na nguvu sana, hizi huduma zilikuwa wanazikosa. Kwa hiyo leo hii kwa kweli ni faraja kubwa kuona serikali inajenga mahusiano makubwa na machinga na kuwasaidia kuendesha shughuli zao rasmi.
Dhana kwamba swala la kupanga wamachinga lilikuwa ni la DC, hapana. Mtu wa kwanza aliyetoa wazo lile alikuwa ni mkuu wangu wa mkoa. Alifanya hivi, alikuta soko eneo la parking lina paving chini, lina taa na kila kitu. Akawauliza wamachinga, je, mnataka hapa? Wakasema ndio, tunataka hapa.
Hakujiuliza mara mbili, akasema parking igeuzwe iwe eneo la machinga, wakae hapa sehemu ambayo ni nzuri. Kwa fundisho hapa ni kwamba lazima ifike mahali ufanye maamuzi magumu, kwamba ukumbi huu unaweza kuwa ni mzuri sana, lakini kama matumizi yatakuwa ni bora zaidi kwa kutumiwa kwa matumizi mengine, usisite kubadilisha yale matumizi kwa kuhofia. Nadhani hicho ndio kitu ambacho sisi kama Morogoro tunaweza kushare, ambacho tuliweza kufanikiwa, na mpaka leo machinga 883 waliingia pale na hawatoki. Jambo la tatu ambalo ningependa kushare kama uzoefu ni kwamba na sisi kwa upande wa viongozi lazima tukubaliane kwenye concept. Ukiangalia wakati watu wanawasilisha mada, kuna maneno mawili yanatumika: kuwasaidia wamachinga na kuwawezesha. Wamachinga hawasaidiwi, wanaweza wenyewe. Wamachinga wanapaswa kuwezeshwa, tuwajengee kutambua, ku own process, kwa sababu mtu unayemsaidia ni mtu ambaye anajiona ni mnyonge, hawezi, atakwenda kuomba msaada kesho. Inapokuja kwenye concept, wakati tuna conceptualize au tunaunganisha hii sera tupate sera moja ya wamachinga, basi tutumie neno ambalo ni empowerment, ni kuwawezesha kuliko kuwasaidia. Nadhani wameshasogea sogea, sasa hivi ni kuwawezesha waweze kuendelea mbele kule wanapoenda.
Imekuja kwamba machinga wapo wale pale, mama yao ni Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na sisi ndio katukabidhi wajibu, tukitoka hapa tutoke. Nimefurahi kwamba tunajua essence kwa nini tuko hapa. Nimefurahi wale main speaker wote wako hapa. Tutoke na mipango ya pamoja, na sisi tuna ajenda zetu, tu combine ili tuweze kupata output. Kwa hiyo mimi nina imani kwamba katika kikao hichi nimefurahi moja tu kwamba sasa tunatembea pamoja. Tushamjua mwenye machinga wake ni nani. Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, mimi nilisimama pale, mimi ni wizara natengeneza sera, utekelezaji kwa TAMISEMI. Nimetoka mawasiliano natengeneza, sasa mimi niko huku juu ndio mwenye machinga, nipeni input zenu, tunatokaje? Mikopo iko wapi? Tunaifanyaje? Tukitoka hapa tunasema wamekula hela, watakula, mipango iko wapi? Kwa hiyo mipango mizuri ipo, ni lazima tuifanyie kazi. Kwa hiyo sisi tutaitumia taasisi yetu ya utafiti. Wale pale ndani ya wiki mbili tutakuwa na majibu, na I'm sure itakuwa bado. Kwa hiyo hapa tutapata kimoja, tuna complement effort. Kila mmoja anamtaka mwenza, anamhitaji. Na uzuri wenyewe wako huko kwenye mikoa. Kwa hiyo tunaandaa taarifa, misuguano ipo, kundi lilikuwa linatumika na linatumiwa ambayo sio sawa. Wenyewe wameshaokoka wale.
Pia wadau pia unaweza kwenda kwa mdau akakuuliza tunasaidia nini hasa katika ile eneo, tatizo la wamachinga ni nini hasa. Sasa kila mtu ana uelewa wake wa wamachinga, na kwa hivyo kila mtu analeta intervention ambayo inatokana na uelewa wake, lakini serikali ni moja, na hivyo inatakiwa ionekane serikali iko coordinated, na katika utekelezaji wa hizi intervention zionekane kwamba zimetoka kwenye chanzo kimoja. Tukafikiri kwamba sisi tutumie fursa hii ya kujifunza kutoka kwenu nyinyi, waheshimiwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na wamachinga wenyewe katika kuformulate a policy intervention kutoka hapa Wizara ya Fedha, ambayo sasa hiyo ndio itakayoelekeza hata hiyo resource mobilization ifanyike vipi. Lakini huko mrengo mwingine, you can take this as an economic powerhouse, an economic group, ukatafuta namna ya kucapitalize hiyo economic group. Maana yake sasa ni kwamba mta engage, mtazungumza na mtatafuta namna ambayo nyote mtakuwa na win-win solution. The economic value ya hili kundi. Kundi hili ukiamua kuli analyze, unaweza ukawa unajiuliza, je, wamachinga ni distribution channel ya producers na wholesalers, ni route to consumer, yani ndio njia ambayo wazalishaji wakubwa wanatumia kufikisha bidhaa zao kwa watumiaji, and you want to call that informal sector, wakati it's very formal because inafanya kazi na mzalishaji na inafikisha huduma. Wewe umekosea tu kufanya definition yake na unajinyima opportunity ambayo ina exist hapo in between.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.